Hello, kwa majina naitwa Agnes, ni mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Dodoma. Napenda kuitazama Mkoi TV Online kwa sababu ni TV yenye mafunzo, inafundisha na ina matukio ya kusisimua ambayo yanatokea katika mazingira yetu ya kila siku. Pia Mkoi TV Online ni TV inayofikisha mafunzo kwa jamii kulingana na matukio yake, jamii inajifunza kupitia matukio hayo. Nakukaribisha Tanzania uitazame Mkoi TV Online popote pale ulipo duniani kote. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Bye bye.
Mkoi TV.
Majina yangu mimi naitwa Furaha Agustino, ni mzaliwa wa Mwanza. Mzaliwa wa Mwanza, sisi kwenye familia yetu tuko watoto watatu na mimi ndio wa kwanza wa kike, niko peke yangu, wawili wanaonifuata ni wa kiume. Katika familia yangu mimi nimebahatika tu kusoma mpaka darasa la saba. Bahatika kusoma mpaka darasa la saba nikiwa na mama yangu na wadogo zangu wawili. Huku nyuma tulikuwa tunaishi na babangu na mamangu. Baada ya hapo baba yetu sisi alikuwa anaenda anakunywa sana pombe, akirudi nyumbani anafika anampiga mama, yani inakuwa fujo, yani mama kapitia kipindi cha mateso. Baba yetu alikuwa ni mlevi sana, nyumbani aachi hela ya kula, amwachi mama hela ya kula, na mama alikuwa hana kazi yoyote, yupo tu nyumbani, ndo alikuwa anamtegemea yeye. Babangu mimi alikuwa ni fundi ujenzi. Kwa hiyo alikuwa anaondoka asubuhi nyumbani kwenda kwenye kazi zake, anarudi jioni, na akirudi anarudi amelewa, hana hela ya kula. Mama akachoka yale mateso, akaamua kuondoka. Akaondoka akatafuta sehemu nyingine, yani akaondoka akaenda kama kijiji cha pili kutoka kule. Basi ndo akaanza huko maisha, akaanza kuuza mboga mboga huku akitulea sisi. Saa nyingine tunalala njaa, niko mimi na wadogo zangu wawili. Saa nyingine tunalala njaa hivyo hivyo. Akaacha kuuza mboga mboga, akaanza kuuza gongo. Gongo ikawa na changamoto sana, maaskari wakawa wanakuja pale wanamkamata, mara wakishamkamata anapelekwa kule, kiakiba alichokuwa nacho ameweka, anatoa tena analipa kule polisi ili atoke, anatoka. Baadaye akawa ameachana na biashara ya kuuza gongo, akawa anauza machungwa. Akaanza kuuza biashara ya machungwa. Baada ya hapo tumeendaenda hivyo hivyo. Baadaye pale tulipokuwa tumehamia mtaa ule tulikuwa tunakaa, akaa amepata kiwanja kwa sababu tulikuwa tumepanga. Akaa amepata kiwanja. Baada ya kupata kiwanja akakinunua hicho kiwanja. Alivyonunua ndo akawa amejenga pale chumba kimoja, tukawa tunakaa pale. Tumekaa pale kama miaka miwili. Tulivyokaa miaka miwili pale, akaa wamekuja wa majitaka, wakawa wametuhamisha. Serikali ikawa imetuhamisha, imesema lile eneo ni la majitaka, tukawa tumehama. Tukahama, tukahamia tena sehemu nyingine. Huko tulikohamia sasa sisi tulikuwa bado wadogo na shule tulikuwa hatujaanza. Ndo tukawa tumeenda kuanza shule huko. Nikaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu. Tukawa tumepata taarifa baba yetu mzazi amefariki. Yaani toka tulikotoka kule mpaka tukaja tukahamia huku, baba hajawahi kutuona, yani mama aliondoka kwa kutoroka. Kwa hiyo baba yangu mzazi ndo tukawa tumepata taarifa kwamba amefariki. Na hizo taarifa tumepata amefariki ana kama siku 13. Ndo tukaenda pale tukamkuta wameshamzika. Ndo tukaondoka tukabeba kama nguo nguo na vitu vitu vilivyokuwepo, tukawa tumeondoka tumekuja huku kuendelea na maisha yetu. Tumekaa muda huo hata baba na mama kipindi wanaishi mama alikuwa hajui baba wapi kwao. Akiwa anamwambia mpeleke nyumbani kwenu nikapafahamu, ye yuko bize tu na mambo yake, anamchenga chenga, yuko bize na pombe. Yani ndo ikawa maelewano yakawa hamna.
Baadaye sasa sisi tumeishi hivyo hivyo, hatujui ndugu wa baba, hatujawahi kuwaona. Yaani tuko tu sisi na mama yetu na baadhi tu ndugu wa mama wachache ndo tulikuwa tunawafahamu. Baada ya hapo sasa tukawa tumeendelea na maisha hivyo hivyo, tunasoma kwa tabu, tunasoma kwa shida kweli kweli. Saa ingine unaenda shule unarudi unakuta chakula hamna, mama hayupo, ameenda kutafuta huko hajarudi, hamna chochote. Tunaenda kama ni msimu wa maembe, tunaenda kutafuta maembe huko kwenye miti ya maembe, tunakula maembe, ndo maembe inakuwa ni asubuhi, mchana mpaka arudi jioni. Yaani ndugu mtangazaji, tumeishi kwa shida sana, tumeishi kwa msoto mpaka mimi nikafika darasa la 7, nilifika darasa kama la 4, mjomba wangu akaja kunichukua. Nikaa nimeondoka, akamwambia aje mama, na umchukue huyo mwanao niende nikakusaidie kumlea huyu, baki na hawa wawili. Ndo nikaa nimeenda kukaa kule kwa mjomba wangu kuendelea na masomo, kwa sababu kule nilihamia niko darasa la 4. Baada ya kukaa huko, mjomba naye akaanza kuugua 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 huku na huku, mjomba akawa amefariki. Alivyofariki sasa nikarudi kwa mama. Nilivyorudi kwa mama kule, naye maisha bado ni ya shida, maisha ni magumu, kipato ni shida. Anafanya biashara ya kutembeza machungwa, biashara ni ngumu, anatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, ameuza shilingi 2000 tu. Hiyo 2000 fikiria, atoe hela za madaftari, mara shuleni tunadaiwa, mara changamoto ikawa kubwa. Sasa ikatokea, ilikuwa ni mwezi wa 8, imetokea haya maonyesho ya nane nane. Nikaa nimeondoka, nikasema ngoja niende kule kwenye maonyesho ya nane nane, niende nitapata hata kuajiliwa hivi, nilipo hata hiyo 2000 nimsaidie mama hata hela ya unga. Nikaa nimeenda kule. Nilivyoenda kule nikafika nikapata kweli kibarua cha kutwa, walikuwa wanalipa 2000. Nikafanya hicho kibarua mpaka jioni, nikalipwa 2000 yangu, nikapita dukani nikanunua unga nikapeleka nyumbani. Kesho yake tena nikaamka nikaenda hivyo hivyo male maonyesho mpaka yakaya yameisha, nikarudi nyumbani. Sasa nikamwambia mama, sasa maisha haya mpaka lini tutafanyaje? Ndo akatokea mama mmoja anatafuta msichana wa kazi za ndani. Mimi nikaa nimemwambia mama, mama, kwa nini nisiende kufanya kazi za ndani huku kwa huyu dada? Mama akasema ni sawa, lakini nahitaji twende wote nikapafahamu kule unakoenda kufanya hizo kazi za ndani. Kamwambia sawa, tukawa tumeenda mpaka kwa yule dada, tukaelewana mshahara. Kipindi hicho mshahara ni 10,000 kwa mwezi. Nikaanza kufanya kazi hapo. Ikifika mwisho wa mwezi mama ndo anaijia nani mshahara. Ikifika kila mwisho wa mwezi mama anaijia mshahara. Mwisho wa mwezi mama anaijia mshahara. Baadaye tena bosi tena kazi za ndani akaa ameanza manyanyaso, manyanyaso, manyanyaso yameanza. Mimi nikamwambia mama, siku akaja kunitembelea ilikuwa mwisho wa mwezi kuja kuchukua mshahara. Nikamwambia mama, hapa uchukue mshahara lakini tunaondoka wote, mimi hapa sibaki. Kwa nini? Nikamwambia saizi tu mambo yanavyoenda humu ndani sio mazuri, bosi hata simuelewi. Akasema basi kama unanyanyasika tuondoke tu nyumbani mwanangu. Tukawa tumetoka tumeondoka nyumbani. Nimekaa tu pale nyumbani tunasaidiana na mama hivyo hivyo biashara, tukitoka tunatoka naye, yeye anaenda kuniachia machungwa gengeni, mimi naendelea kuuza pale, yeye machungwa mengine anatembeza. Hivyo hivyo tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Baadaye sasa kukawa yakatokea tena maonyesho yao yalikuwa ya Sabasaba. Nikaa nimeenda pale kwenye yale maonyesho, tumefanya fanya kazi tena, wale pale walikuwa wanalipwa kwa kutwa shilingi 3,000. Nikafanya kazi kama siku mbili, akatokea mdada akaniambia, dada, mimi natafuta wafanyakazi. Nikamwambia wafanyakazi wa kupeleka wapi dada, hizo kazi ziko wapi na ni kazi gani? Akaniambia wafanyakazi wa tunaenda mgodini. Mgodi wa wapi? Tunaenda mgodi mmoja unaitwa Shokela. Shokela ye. Nikamwambia sio mbali, akaniambia hamna, ni Misungwi tu kwa ndani ndani kule. Nikamwambia basi ngoja mimi niwaambie marafiki zangu. Nikaa nimewambia marafiki zangu, tukakubaliana. Tulivyo Tukakubaliana, mimi nikaa nimeenda nyumbani siku hiyo, nikamwambia mama, mama akakataa. Akasema mwanangu kule ni mbali. Fanya tu kazi za hapa hapa, karibia na hapa hapa, usiende mbali kule, sio kuzuri. Nikamwambia mama, kwani tuko na marafiki zangu tunaenda wengi wengi, siendi peke yangu. Baada ya kumbembeleza mama, mama ndo akakubali. Akaniambia sawa, nenda, lakini usikae sana bila kurudi nyumbani. Kesho yake yule dada akawa amekuja kule kwenye yale maonyesho kule Sabasaba, akatukuta, tukawa tumeondoka naye. Tulienda wasichana kama watano. Tukaenda basi, tukufika kule ni mgodini. Ni mgodini kule tulikuwa tumefika, tukaanza sasa kufanya kazi. Kazi zenyewe ni za kuuza bia. Tuko yani ni mgodini, ni kijijini ndani ndani. Yani kijijini ndani kabisa kule. Kwa mgodi naona ndo ulikuwa umechipukia ni mpya. Tukakuta watu wengi, tukaanza kufanya kazi. Wachimbaji wakawa wanatusumbua. Pakulala penyewe pakawa hamna, mnalala nje tu. Mnalala ovyo, ikifika usiku tunalala nje mabarazani, kwa sababu pale palikuwa ni kijijini, hata vyumba vya kulala guest zilikuwa hamna. Wananzengo wa pale walikataa kujenga guest kwa sababu ya watoto wao, wakawa wanasema watoto wetu wataharibika, hatuwezi kujenga guest hapa kwa wachimbaji. Basi tukawa tunafanya biashara. Tukimaliza kufanya biashara tunaenda kulala kwenye, yani nje tu, tunalala nje kwenye vibaraza, yani kwenye vibaraza kwa kuna nyumba chache chache sana za kuhesabu. Au la sivyo utoke uende kijiji kingine cha pili, ndo huko kuna nyumba za kulala wageni. Ndio hivyo tukaendelea na maisha hivyo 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 hivyo. Baadaye bosi wetu akaja akatujengea chumba cha kulala wafanyakazi. Ndo tukawa tunalala humo. Basi niko kule nafanya kazi kila wiki, nilikuwa narudi nyumbani. Nafanya kazi, nikipata tu hela nanunulia wadogo zangu nguo, nanunua unga, nanunua mchele, nampelekea mama nyumbani. Ni hivyo hivyo nikawa nafanya hivyo hivyo. Basi baada ya hapo nikawa nimepata mwanaume huko kwa mgodini. Akaniambia basi njoo tuanze maisha hapa. Nikamwambia wewe mbona nakuona kama mkorofi afu ni mlevi sana? Akaniambia hamna. Basi nikaa tumeoana na huyo mwanaume hapo, tukaanza maisha hapo. Mwanaume alikuwa ni mkorofi yule, alikuwa akinywa pombe. Yani alikuwa ni mkorofi sana. Alikuwa ni mchimbaji. Tukakaa naye hivyo hivyo, nimekaa naye kama mwezi mmoja hivi, wa pili nikaa nimebeba ujauzito. Beba ujauzito nikalea hivyo hivyo kimateso, nikasema sasa na ujauzito niende nao nyumbani, si ndo nitampa mama mizigo mingine, bora nikae hapa hapa nivumilie. Nikavumilia hivyo hivyo mpaka nikajifungua. Nimejifungua niko ndani hiyo siku ya kumtoa mtoto 40, siku ya 40 mtoto kutoka nje aise. Yule mkaka alitoka huko madualani kalewa. Alifika huko nyumbani akaniuliza, akaniambiaje, mbona chakula unipi? Nikamwambia nikupe chakula na wakati hela yenyewe hamna. Hela hamna, nakupaje chakula mimi mwenyewe sijala hapa na sijapika chochote. Akaniambia unanijibu hivyo, alikuwa amelewa. Unanijibu mimi chakula hamna. Akaanza kunipiga. Bado niko mzazi na siku 40, nikafukuzwa, akatufukuza mle ndani. Akatuambia wewe na mtoto wako siwataki, haya ondokeni. Tukawa tumeondoka. Alafu pale tulipokuwa tumepanga kulikuwa kuna mama mwenye nyumba wetu ndo amefariki. Kulikuwa kuna msiba. Ikabidi nikaondoka pale nikaenda kulala msibani pale na wale watu wa msibani. Nikakaa tu nje pale pale niko na mwanangu. Sina hata nguo za kumfunika. Yani nilivyokurupushwa nilikuwa naogopa kupigwa. Ndivyo ambiwa beba mwanao, nikabeba mtoto wangu tukaondoka. Tulivyoondoka tukakaa pale msibani mpaka asubuhi. Asubuhi kulivyokucha pale pombe zimeshamuisha, nikasema ngoja niende. Nikaa nimeenda pale. Nikamkuta akaanza kutuuliza mlilala wapi? Nikamwambia wewe jana si ulitufukuza ukatuambia niondoke na mwanangu. Basi akaa ameondoka yeye ameenda kwenye mishe zake, mimi nikabaki pale, nikafua nguo za mwanangu nikamaliza. Nikasema ngoja nikatafute chochote kitu. Katoka tena kule amelewa usiku sasa hapo ushaingia.
Katoka kule amelewa, kaja kaanza kuniambia wewe unaenda kule unawaambia watu. Ni kwa sababu nilienda, kulikuwa maeneo yale kulikuwa kuna dada yake. Ila asubuhi nikaenda kumwambia jana kaka yako alitufukuza mimi na mtoto, tukawa tumeenda tu kulala kule msibani, nikaogopa kuja kukugongea kwa sababu ilikuwa ni usiku. Basi ndo akaanza kulalamikia, unaenda kuambia ndugu zangu mimi nimekufukuza jana usiku ukulala. Nikaambia ndio, kwani uongo si ulinifukuza? Ndio maana mimi nikaa nimeondoka. Baada ya hapo tena akanipiga, akaanza kunipiga tena, niko nimebeba mtoto. Nikasema nitakufa. Nikaondoka, yani kanifukuza, ilikuwa saa 7 za usiku amekuja. Nikakimbia, nikakimbia. Mbele kuna shimo la choo, kidogo niangukie kwenye hilo shimo la choo. Niko na mtoto wangu ni mchanga jamani, mtoto wangu ni mdogo. Nakimbia naye, nikaenda kulala hotelini kwa mama ntilie kwenye hivi vibanda, ndo nikaenda kulala humo mpaka saa 10. Wanakuonyewa wanakuja kufungua, wananikuta mimi, vipi mbona umelala? Nikawasimulia, na kwa sababu na yeye huyo baba alikuwa anamjua, wakaniambia utakufa, atakuua huyo baba, bora tu uondoke uende kwenu. Nikamwambia sasa naondokaje hapa, hata nauli yenyewe sina. Huyo mama akaniambia kaa hapo usubiri mpaka jioni nitakupa hela ya nauli. Nikakaa pale mpaka jioni. Kufika yule mama naye akaniambia leo hata biashara ilikuwa nzuri sana, sijauza. Basi nikakaa nikavumilia tu. Akaniambia basi ikabidi nikae pale kwa yule mama nianze kufanya kazi za hotelini na mtoto wangu ana mwezi mmoja na nusu. Nikakaa pale nikaanza kufanya kazi za hotelini na mtoto wangu hivyo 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 mpaka nikapata nauli. Nimefanya kazi pale kama siku 3 nikapata nauli, nikaa nimeenda kule nyumbani nikamvizia hayupo, nikaenda nikachukua nguo zangu, nguo za mtoto tu, nikabeba, nikambeba na mwanangu tukaondoka nyumbani. Tulipofika kule nyumbani tumekaa tumekaa. Baadaye sasa akawa amepiga simu huko nyumbani akawaambia, akaongea na mama, basi jamani, naombeni mnisamee, mimi sitarudia tena kufanya fujo, sitarudia ukorofi, sitarudia kufanya fujo za hivyo ndivyo mfanyia, sitarudia kumpiga mama. Akakataa, akasema hapana, ulichokifanya sio kizuri. Unampiga hivyo mtoto anaenda kulala nje, sio vizuri. Basi kaongeongea pale mwenyewe, mama akaniambia rudi tu mwanangu, kavumilie, rudi tu kavumilie, mtoto akuekue huyu. Sasa ukija kukaa hapa tupo wote hivi itakuwaje? Mimi mwenyewe ndo hivyo. Nikasema sawa. Nikabeba tena mwanangu nikarudi kule. Kweli tumekaa kama mwaka hivi. Mwaka kwanza hapa katikati penyewe alikuwa anaendelea na tabia zake hivyo hivyo, akitoka kule amelewa, yani ni mfanya fujo, anaweza akafika hapo amelewa mapombe yake, akafika akaanza kutapika hapo kitandani, katapika tapika, inabidi sasa tena uanze kutoa shuka, uanze kufanya usafi, anatapika jamani. Basi mwanangu alivyofikisha mwaka bwana, mimi nikachoka, nikasema huyu baba hapana, hata kama ni maisha magumu hapana, sio kwa staili hii. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani nimekaa pale, nikaa nimewapigia simu marafiki zangu, akaniambia njoo huku tuko Meatu sisi, njoo tunafanya kazi huku, kazi zipo, njoo. Nikaa nimemwambia mama basi naomba niende kule Meatu niende nikafanye kazi kule, angalau hata nipate hela ya sukari ya mtoto, ya sabuni, mahitaji mtoto anahitaji. Nikaa nimeenda kule Meatu. Kufika kule kweli ilikuwa ni msimu wa pamba, tumefanya fanya kazi kule, tumefanya fanya kazi, nikipata kidogo namletea mama, nikipata kidogo namletea, hivyo hivyo narudi kazini. Baadaye ule msimu wa pamba ukawa umeisha. Baada ya msimu kuisha nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani pale tena nimekaa kaa, baadaye tena nikapigiwa simu kule kule mgodini. Nikaa nimeenda kule sasa ambako aliko huyo baba mtoto. Nikafika kule, nikafikia kwa rafiki yangu, akaniambia njoo tufungue huko hoteli. Nikaa nimeenda kule, tumeenda tukafungua hoteli, tukaanza kupika hii mama lishe.
Nimefanya kazi huko, baadaye yule mwanaume akawa anakuja pale hotelini ananifanyia fujo, anafanya fujo, anafanya fujo. Yule rafiki yangu akaniambiaje, mwenzangu, kwa staili hii hatutawezana. Huyu mwanaume wako anakuja kukufanyia fujo hapa. Yani akaniambiaje basi mpeleke hata kwenye uongozi. Nikaa nimempeleka kwenye uongozi kule, kumbe kule kwenye uongozi wanamjua kwamba nimfanya fujo na wenyewe sijui ameshamshindwa uongozi wa kijiji. Mimi nikamwambia basi basi. Sasa itakuwaje, nitafanyaje kazi hivyo? Nikaa nimeondoka tu, nikasema basi, nikaja zangu nyumbani pale, nikakaa pale nyumbani, nikaa nimempigia simu huku mjomba wangu ambaye anakaa Dar es Salaam. Nikamwambia mjomba, mimi nipo tu huku nyumbani sasa, sina mishemishe yoyote. Akaniambia njoo huku Dar es Salaam, njoo. Njoo. Nikamwambia mimi sina nauli. Akaniambia subiri mwisho wa mwezi nitakutumia nauli uje huku. Nikamwambia sawa. Nikaa nimekuja huku. Kufika huku na penyewe kumbe akaniambia utakuwa unakaa hapo unakaa na watoto wangu na waangalia watoto wangu. Nikamwambia mjomba, sasa si hizo kazi za ndani sasa tena. Si nitakulipa mshahara. Nikamwambia sawa. Basi nikakaa pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mshahara wenyewe hata silipwi. Mama kule nyumbani anapiga simu, mara mtoto anaumwa, mara hela ya kula hamna. Mimi nikaa nimeondoka tena pale kwa mjomba, nikatafuta kazi. Nikamwambia mjomba, naomba tu nitafute kazi. Kazi gani naenda kutafuta? Nikamwambia kazi yoyote mimi naenda kutafuta, nitapata tu. Basi nikatoka nikaenda kutafuta kazi huko, nikapata kazi huko kama unaelekea maeneo ya Boko huko. Nikaanza kufanya kazi za baa, nafanya kazi kule, narudi nyumbani, nafanya kazi. Sasa kule kazi za baa zina shift. Ukiingia jioni saa 10 unatoka saa 6 au saa 5. Sasa nikitoka hiyo saa 5 narudi nyumbani, namgongea mjomba mlango, mjomba naomba nifungulie, nimerudi. Siku ya kwanza akanifungulia. Siku ya pili kanifungulia. Siku ya tatu niligonga mlango, hakufungua. Nikasema nitafanyaje? Basi nikakaa pale nje. Nikakaa pale nje kwa sababu alikuwa na choo cha nje. Usiku mjomba ndo akatoka kukojoa. Kuniona pale akawa ameshtuka. Umerudi? Nikamwambia nimegonga sana mlango hukufungua. Ndo akawa amenifungulia. Ikawa ndo hivyo hivyo sasa nikitoka kazini usiku nagonga mlango, mlango wenyewe haufunguliwi. Nikamwambia basi mjomba, naomba unaniwekea ufunguo hapo chini ya mlango, nikirudi na uchukua tu. Kwa mna. Je, watu wakikufuatilia nyuma wakawa wameona ufunguo tunapowekaga afu sisi tumelala tukafunguliwa. Wakafungua. Nikasema basi nipeni ufunguo mmoja. Hamna ufunguo. Funguo hamna, ipo ndo hiyo hiyo. Nikasema sawa, nikajikaza hivyo hivyo, nikatafuta, nikaa nacheza mchezo huko huko, nikapata hela, nikaa nimepanga chumba huku huku Dar es Salaam. Nikapanga chumba. Baadaye sasa nikaona maisha tena, yani maisha yamekuwa magumu, ulipe chumba nyumbani wanataka hela. Nikarudisha tu chumba, na uzuri nilikuwa sijanunua kitu chochote, nilikuwa yani nimetandika tu jamvi chini nimelala, sijanunua kitu chochote. Baada ya hapo sasa nikasema nirudi tu nyumbani sasa, huku maisha yameshakuwa magumu, mwisho wake niingie vishawishi mambo yawe mengine tena. Nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani nikarudi kule kule mgodini. Nilivyorudi mgodini nikakutana tena na yule mwanaume. Sasa niko na simu ya nyumbani, mdogo wangu alinipa simu. Akaniambia dada, chukua hii simu hapa, nimepata, nilinunua 10,000, chukua hii simu tutakuwa tunawasiliana. Nikamwambia sawa. Kufika kule yule nilikuwa tena natembea tu njiani, nimekutana naye. Akaniambia umekuja kufanya nini huku mgodini? Umekuja kufanya nini? Wewe si uliondoka ukaondoka na mtoto wangu. Sasa hivi tena umerudi huku mgodini, umekuja kufanya nini? Nikamwambia mimi sijakurudia wewe, sijakufuata wewe. Na wala sijaja kuchukua matumizi kwako.
Wewe ulitufukuza ukaniambia niondoke, mimi nimekuja kimpango wangu kufanya kazi zangu mimi mwenyewe. Baada ya hapo tukawa tumeachana hivyo, akaondoka. Umekuja utaniona. Sema sawa. Akanivizia, nilikuwa na ile simu, akaninyang'anya, akaniambia hii simu ndio inaokupa jeuri wewe. Simu ndio inakupa jeuri. Tulikuwa karibia na madualani kule kule. Akanikwapua ile simu, nikamwambia hapana, hiyo simu sio ya kwangu, simu ya nyumbani. Kwa nini unikwapue? Kwa nini unikwapue hii simu? Nikamfuata hivi, akataka kunisukumia madualani kule. Nikamwambia hapana, naomba simu yangu. Watu wakaniambia wewe amekuchukua nini simu? Sasa unavyomfuata hivyo atakudumbukiza madualani, huyo ni chizi size kashalewa. Basi nikaa nimeachana naye tu tena, nikasema ya maisha sasa mimi itakuwaje, nitafanyaje? Nirudi sasa tu nikakae tu nyumbani basi, nitakuwa nasaidiana na mama kufanya biashara hizo ndogo ndogo. Basi nikarudi kweli, nikakaa pale nyumbani, niko na mwanangu, tunabeba beseni la machungwa jioni, tunaenda pale gengeni tunauza buku. Tumeuza sana 2000. Mama naye anaenda kuzungusha zungusha kule. Yaani hela tunayopata ni ya kula tu, hamna hela kuweka, mavazi yenyewe kununua ni shida. Basi baadaye tena rafiki yangu huku Dar es Salaam akanipigia simu. Akaniambia njoo huku, mbona kuna kazi huku, njoo tufanye, tutafight tu. Si ndo nikawa nimerudi tena Dar es Salaam. Kweli sehemu nilokuwa nafanya nikapata kazi, palikuwa ni sehemu nzuri tu. Kawa tunafanya kazi kweli, hela nikawa napata kipchenchi kipchenchi hizi kwa siku napata tu, nikapata hela, nikapanga chumba, nikaa kwenye chumba changu, nikanunua vitu vya ndani, nikaendelea na maisha. Baada ya hapo nimekaa kama miaka miwili, nikamwambia mama, akaniambia uje kutusalimia, nikamwambia mimi sina muda kuja huko, nimebana na kazi. Ndo nikaa nimewatumia nauli yeye na mwanangu akaja huku tukakaa nao kama mwezi hivi. Ndo mamangu akawa amepigiwa simu, mama yake amefariki ambao ni bibi yangu. Akatoka hapa akaondoka akaenda huko mkoani. Basi mimi huko nikaendelea na maisha hivyo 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 hivyo. Pale ninapofanya kazi nikaja nikakutana na mkaka hivi. Huyo mkaka akawa mazoea mazoea mazoea. Baadaye akaniambia basi naomba tuishi wote. Nikamwambia mimi huko nilikotoka nimeumizwa kwa kweli. Tena nianze kuishi na mwanaume, mimi nataka tu niishi mwenyewe. Akanifuatilia, akanifuatilia. Basi mwisho wa siku nikasema sawa, njoo tuishi. Basi tukaanza maisha hapo, tunaishi. Yule mkaka naanza kuishi naye, nikamuuliza kabisa, wewe una watoto, una familia? Akaniambia mimi sina mtoto wala sina familia. Nikamwambia niambie ukweli. Akasema ndo hivyo. Basi na mimi nikamwambia kabisa mimi nina mtoto mmoja wa kike yuko nyumbani. Ananiambia sawa tuanze maisha. Nikamwambia lakini tutaishi wote huku kwangu. Akasema sawa, tukaanza maisha pale. Baadaye tena nikabeba ujauzito wa mimba ya mtoto wa pili. Basi tumekaa tumekaa. Baadaye tena si kipindi na ujauzito niliendelea kufanya kazi. Nimefanya kazi mpaka miezi 8 ndo nikachoka nikaacha. Nikaenda sasa kukaa nyumbani kusubiri kujifungua. Nimekaa pale, yule mkaka naye akaanza visa. Anakuwa anaondoka, anatoka asubuhi haachi hata 100 ya kula, na niko nyumbani na niko na ujauzito. Ikabidi tena niwe natoa vihela vile vidogo ndio kwa nimeweka, nianze tena kuwa natoa zile hela nafanya matumizi. Kodi ya nyumba yeye anasumbua kulipa, kawa msumbufu na yeye kodi ya nyumba anasumbua kulipa kweli. Kwanza kipindi cha mimba mimba ile ikafika miezi 4 naenda kuanza kliniki, nikamwambia baba twende kliniki kule manesi wanataka twende wote. Yule mkaka alikataa kata kata, ananiambia nenda kawaambie nimesafiri. Nenda kawaambie nimesafiri, mimi sipo, mimi siwezi kwenda kliniki.
Ukienda kliniki huko wanaenda kupima pima vipimo vingi. Nikamwambia usiogope vipimo, wewe twende. Kwanza ndo vizuri kipimo, unajua afya yako. Kwani wewe hujawahi kupima unavyoogopa kupima? Alikataa kata kata. Nikaenda hivyo hivyo nanungunika, nikasema Mungu wangu, sasa na mimi nikatae tena na kati tumbo ni la kwangu, mimi ndo ninaenda kujifungua. Nikaanza kwenda hivyo hivyo kliniki mimi mwenyewe, huku naenda nasemwa, nikienda saa 2 narudi saa 8, mpaka wale wanaokuja na waume zao wapite, wamekupita hapo, wamekuja saa 2, hata kama wenyewe wamekuja saa 4 wanaingia wanahudumiwa, halafu wewe unabaki pale. Dai, iliniuma. Nikasema sasa huyu kwa nini hataki jamani? Kwa nini? Kwa nini nakuwa hivi? Na kipindi hicho pale yule mkaka pale nilimkuta anafanya kazi pale mimi nilipokuwa nafanya kazi. Marafiki zangu akaniambia, wewe huyo mkaka huyo tabia zake ni mbaya, tabia zake sio nzuri, aliwahi kuwa hapa na mdada walikuwa wanagombana kweli. Si unajua tena mapenzi. Mimi nikaona kama hata sikuwa nawasikiliza. Basi ndo hivyo nikaenda kliniki mwenyewe, naenda mwenyewe. Ikafikia kipindi wakaniambia wewe si huo naenda pale nilipokuwa, akaniambia una pressure. Nilikuwa naenda dispensary za kawaida hizi na nili zahanati za kawaida, wakaniambia wewe, wakanipima kwanza, nilikaa na mimba mpaka miezi 10. Wakanipima wakaniambia mbona kama una pressure, mbona kama una pressure. Kwanza kipindi na niko mimi na mimba ina miezi 7, kumbe yule mkaka alinidanganya. Alikuwa na mtu wake ambao walikuwa wanaishi naye hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo yule mke wake akawa ameondoka kwenda kujisikilizia kule kujifungua. Sasa niko pale kazini, yule mdada akaja na mtoto mdogo. Watu wakaona wakasema ah. Nikamwambia yule mdada pale alikuja na mtoto, nasikia ni wa kwako. Akawa anakataa kataa pale, anakataa kataa, mwisho wa siku akakubali, akasema kweli yule ni mtoto wangu. Nikamwambia sasa mbona unanidanganya? Sio vizuri ulichonifanyia. Mimi nilikuwa sitaki tena mwanaume mwenye mtoto, mimi sitaki jamani, si nilikwambia lakini na wewe ulisema kwamba hauna familia wala hauna mtoto. Basi yule mdada alivyopewa taarifa, alivyoambiwa kwamba ana mwanamke tena mwingine ana ujauzito, yule mwanamke si akaanza kunifuatilia. Yaani nikawa sina amani. Akatafuta namba yangu akapata, akaanza kunipigia na niambia nakuja kukuzalisha hilo tumbo, na kuzalisha mwenyewe nalipasua. Haiwezekani umezaa na mume wangu. Nikamwambia dada, mimi nilikuwa sijui kama yule ni mume wako. Kwanza alinidanganya akaniambia hana mume, hana mke, alinidanganya yule kaka, mimi sijui. Sijui kabisa dada. Nakwambia nakufuatilia, utaniona. Nikawa sasa nafanya kazi sina amani, natembea na mawazo. We, nikafanya hivyo hivyo, nikasema hivyo fika miezi 8 ndo nikaa nimeacha kazi. Baada na vitisho vitisho vya yule dada kunifuatilia, akaniambia tutaona hata kama utajifungua, tutaona. Yule kaka nikamwambia unaona mateso ninayopata, nakaa na mawazo mimi hapa. Kumbe una mtu wako hapa saizi anakuja kunitafuta. Anataka kunikaba mimi eti nimezaa na wewe na ujauzito wako wewe. Sio vizuri hicho nifanyia. Ungeniambia tu ukweli kwamba una mke na mtoto. Akasema yule ndikuwaga naishi naye ndio. Baadaye tukaja tukaachana tukatengana, akawa ameondoka kwao na mimba yangu. Nikasema sawa, mimi ungeniambia kwamba una mahusiano na Baada hapo nikasema sawa. Nimekaa nyumbani hapo nikawa naenda kliniki huko peke yangu, ndugu mtangazaji, niko peke yangu na tumbo kubwa, natembea barabarani, naenda hospitali mwenyewe. Na huku Dar es Salaam mimi nilikuwa sina ndugu, nina marafiki tu. Na penyewe ukimpigia simu, rafiki yangu njoo twende basi unipeleke na nili Mwananyamala, wanakwambia nipo kazini, niko busy, nipo kazini. Mwanaume namwambia basi twende, naomba unipeleke. Sasa hali yangu hii ilivyo, tumbo ni kubwa mpaka linanielemea, siwezi kutembea huku nimebeba hii mizigo, na tumeshaambiwa tu tunabeba, tunatembea tumebeba na vifaa vyetu, naomba basi tuende. Yule mwanaume akakataa, kataa, ananiambia mimi niko busy.
Mimi niko busy, kwanza naenda nasafiri, naenda zangu Tanga. Kweli aliniacha peke yangu, akasafiri akaondoka zake akaenda Tanga. Mimi nikaa ile kila wiki naenda Mwananyamala, kila wiki naenda. Siku nilioenda wakaniambia, dada umepitiliza, twende. Wakaenda kule, wakaenda kunianzishia uchungu na nini. Basi nikanyanyua tu simu nikampigia mamangu, nikamuelezea, nikampigia na pale jirani nikamwambia wameniambia nibaki huku nimepitiliza, wakanianzishia pale uchungu, sikujifungua hata. Ndo baadaye asubuhi wakanipeleka kwenye operation, nikaenda nikafanyia operation, kakaa kule alikosema anaenda Tanga siku 3. Ndo baadaye yani mzazi nimejifungua niko pale, hamna hata mtu wa kuniletea chakula. Ndo mama mwenye nyumba siku hiyo akaja mara moja tu akaniletea chakula. Baadaye akaja pale, akaja Mwananyamala, akaja kutufata, tukarudi nyumbani. Anaondoka, anajua kabisa tuko mimi na yeye. Anaondoka asubuhi, anasema anaenda kazini. Uwezi, nimejifungua sawa, nitakanda tegemea majirani, kwani usiondoke asubuhi? Usiamke asubuhi ukaacha umenifanyia kila kitu, si nikupika tu mtoli na kupika uji basi. Anaamka anaondoka, ananiambia gesi si utapika, majirani watakusaidia. Kweli akaondoka, majirani wakawa wanakuja pale wananisaidia saidia, wananisaidia saidia. Hapo alinisaidia kama wiki 2 tu, nahisi kama wiki 2. Wakawa wameacha, saa nyingine siku nyingine hawaji, saa nyingine na wenyewe wako kwenye mishemishe zao, ndio hivyo mwanaume anaondoka asubuhi na nimejifungua kwa operation. Mimi nikaanza kazi wiki 3, nikaanza kazi ya nakuwa nakaa kwenye kigoda, nafua nguo za mtoto wangu na za kwangu, nafua naanika, yani kila siku nikawa naamka napika mwenyewe. Na wiki 3 nimejifungua kwa operation, nafua mwenyewe. Basi baada ya hapo mwana nikasema akawa amemuita dada yake. Hapo nishamaliza na miezi kama 3 na miezi kama 2, amemuita dada yake kutoka huko kijijini, ndo akawa amekuja kunisaidia saidia hapo. Huyo dada yake naye kanisaidia kama mwezi mmoja, akaniambia sasa WFP, mimi nina maisha magumu mwenyewe na nimetafuta kazi, nimepata kazi, nataka niende nikafanye kazi. Tena wewe ulikuja kunisaidia, umepata tena kazi ukafanye kazi ndugu yangu. Akaniambia hamna, mimi nitakuwa nikiamka asubuhi na kuchemshia uji na mtoli, mimi naondoka kazini. Nikasema sawa, sasa nitafanyaje? Tumekaa naye hivyo hivyo. Baadaye yule akaondoka kwao, nikabaki mimi naendelea kufua, nikiamka asubuhi nafanya kazi zangu hapo, mara mtoto ali, yani sina muda wa kulala, kupumzika kama mzazi, natakiwa nilale na hii operation inanisumbua, mgongo kaanza kuniuma yani. Nasema nampigia simu mama, namwambia mama, ananiambia njoo huku, namwambia sasa mama nitaka aje kwenye gari na mtoto nije kule, si ndo nitazidi kuumia mgongo, bora tu nibaki baki huku huku. Kwa kweli niliendelea. Sasa yule kaka anaenda kazini, anarudi, anakuachia shilingi 2000 hapo. Nikakaa hivyo hivyo tena kwa mateso, nikaongea na mama nyumba, nikamwambia mama mwenye nyumba, naomba basi niwe na nikuachie mtoto wangu, maana kodi yenyewe kulipa alikuwa ni mgumu wa kulipa kodi, mpaka mama mwenye nyumba ananifuata anaanza kunisema. Uko ndani unasikia tu kule nje wamekalia vikao wanakusema kweli. Kapata mwanaume gani hata kodi anashindwa kumlipia? Yani nilikuwa na maisha magumu, nilikuwa nasema, nikamwambia we lipa basi kodi, mbona unakuwa hivyo? Lipa kodi basi jamani, nafatwa mimi, wananijua mimi nilianza kupanga hapa, wewe hawakujui, lipa basi kodi. Akasema kwanza nina nyumba yangu, twende tukahamie kwenye nyumba yangu. Nikamwambia na nyumba yako wapi? Twende tukahamie kwenye nyumba yangu. Basi ile kodi pale hakulipa, tukawa tumehama pale, tukahamia kweli kule kwenye nyumba yake, aliweka vyumba viwili. Tukawa tumehamia hapo, tukaendelea na maisha hapo.
Ndugu mtangazaji, kuna wanaume wana roho ngumu sana. Anajua kabisa nina familia, na mamangu ananitegemea, wadogo zangu wananitegemea, na yeye ndo sasa akawa ni mfanya, yeye ndo anaenda kazini, anarudi, anaenda kazini. Namwambia basi mama kapiga simu kule nyumbani hamna chochote, naomba hata shilingi 5,000 tu, hata 2,000 niwatumie ya unga. Ni wako kule na mtoto wangu, hali ni ngumu, wanaenda kufanya kazi, wanafanya vibiashara, inakuwa yani upatikanaji wa hela inakuwa ni mgumu, naomba tu ya unga, mboga watachuma hata mboga za majani. Yule kaka ananiambia sina hela. Ananiambia sina hela, tena ananijibu kikatili. Ni bora mtu hata kujibu kwa upole. Yani ananiambia tu kwa ukatili sina hela. Sema sawa, na pale nyumbani akiondoka anaacha 3,000, 5,000, hamna kila kitu. Nilikuwa na maisha magumu, nikasema kwani mimi nina balaa gani? Nilikosea nini? Mbona kila huyu mwanaume wa kwanza naye alininyanyasa, alikuwa ananipiga, ananitesa. Nikasema tena huyu labda nimempata ni mpole, tutakaa naye vizuri, maisha yataenda vizuri, manyanyaso yatakuwa hamna. Naye tena ananinyanyasa. Tumekaa pale mwanangu akaa amefikisha kama miaka 2, mimi ndo nikaa nimeenda nyumbani. Nimefika nimekaa kule nyumbani kama wiki ya kwanza ya pili, akapiga simu akaongea na mama, mama akamwambia mbona sasa hujaja, umekaa na mwanangu, hujaja hata kujitambulisha, sikujui, hujaleta hata chochote. Sisi ni Wasukuma. Wasukuma huwezi kukaa na mtoto wa mtu muda mrefu vile bila kuleta chochote. Akasema sawa, nitaleta, sawa kana. Mimi nikamwambia mama mimi siendi kule tena, sirudi bila wao kuleta chochote. Nimekaa kule, mama kaniambia nenda tu, si amesema ataleta, we nenda tu. Ndo mimi nikaondoka kule nyumbani, nikarudi tena huku, tukaendelea na maisha hivyo hivyo. Maisha yakawa ni magumu, mamangu ananiomba hela, wako na mtoto wangu. Nashindwa hata nifanyeje, nashindwa nipate wapi hela, niko nyumbani sina kazi. Ndo nikaa nimetafuta kazi. Nimepata maeneo ya jeshini kule ya kulipwa kutwa 5,000. Unalipwa 5,000, unatumia nauli 2,500 kwenda na kurudi, unabaki na 2,500. Basi nikawa nikifanya kule kazi, nikipata hela narusha, namrushia mama nyumbani. Huku nako mtoto nilitafuta mfanyakazi nikawa namwacha na mfanyakazi. Mfanyakazi mshahara wake 30,000. Kwa kweli nilichemka, nilishindwa kumlipa mfanyakazi. Hela inayopatikana nilikuwa nairusha nyumbani kwa ajili ya kula, ya chakula nyumbani kule. Siwezi kuacha hivyo hivyo, najua hali yetu ilivyokuwa ngumu. Wadogo zangu walikuwa bado wanasoma. Basi baada ya hapo tukaendelea na maisha hivyo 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 hivyo. Mwanaume akawa yani yupo tu, naombea basi twende nyumbani kule wanakuita. Mimi sina hela kwenda kwenu, kwanza kwenu ni mbali sana. Nikamwambia toka tuwe na wewe, kwani si ulikuwa unajua mimi natokea Mwanza? Hiyo mbali sana, ungekataa toka mwanzoni ukasema kwenu ni mbali, mimi sitaweza kwenda. Saa hizi ndio umeona ni mbali, hauna hela za kwenda huko. Ndugu mtangazaji, alikuwa anaenda anakunywa pombe, anakuja kalewa. Kesho yake asubuhi unasikia tu watu wanaongea kule, jana fulani kacheza kakolokolo, kaliwa 200,000, kaliwa 60,000, huku nyumbani anaacha 5,000. Nikimwomba hata 2,000, 3,000 niwatumie mamangu kule na mtoto wangu, ananiambia mimi sina hela. Tena ananijibu kikatili. Basi anaondoka hivyo hivyo. Mimi nikaendelea tu kuvumilia hivyo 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 hivyo. Baadaye tena nikaa nimebeba mimba tena ya mtoto wa tatu. Tumekaa na huko huko namwimbia, wewe ni wanataka uende nyumbani, mbona uendi nyumbani, mbona uendi nyumbani? Nenda basi, tunaishi maisha gani haya? Wewe upajui kwetu, utaenda nyumbani kwetu lini jamani? Wanakuita kule, kwanza kule hawajui kama mimi nimeolewa. Hata mimi nikipata shida hapo utanipeleka wapi? Hawakujui. Twende nyumbani, twende nyumbani. Akawa anasema mimi sina hela tu, ananijibu kikatili, mimi sina hela za kwenda nyumbani.
Nikamsema basi sawa. Nikasema basi nipeleke kwenu, nikapajue kwenu. Ndugu mtangazaji. Kwao sasa ikawa ni kipengele kwenda. Ikawa ni kipengele nipeleke kwenu. Yaani anakwambia, ananijibu kama alivyokuwa ananijibu kule nyumbani kwetu, sina hela. Sina hela. Sina hela, hivyo hivyo nipeleke. Sasa tunaishiji maisha gani haya? Wewe kwetu upajue wakujui, mimi kwenu sipajui, maisha gani haya? Basi tumekaa pale, bibi yake ndo akaja akampigia simu akamwambia unataka nife ndo uwalete umlete mjukuu wangu. Ndo alivyomwambia hivyo bibi yake kwa aibu. Akaona hawezi kwenda na mtoto peke yake, ndo tukaa tumeenda naye sasa. Tumeenda naye lakini kwa mbinde alikuwa hataki kabisa. Nikaa namwambia kwani haya mahusiano mbona unanifanyia hivyo? Kwani wewe tulilazimishana? Wewe ulilazimishwa kuja kwangu? Si ungeniacha tu kaendelea labda na yule mke wako uliyemzaa naye yule mzazi mwenzio. Mimi niache tu niendelee na maisha yangu mwenyewe. Usinifanyie makusudi hivyo. Basi ndugu mtangazaji, ninavyokuambia mpaka leo hii naongea hapa nina uchungu mkubwa sana, na uchungu mkubwa sana. Mwanaume anadharau, yani anadharau. Baadaye sasa yule mwanamke wake aliyezaa naye akawa anamsumbua kwenye simu, matumizi matumizi, mara mtoto anaumwa mara nini. Nikamwambiaje yule mtoto mlete tukae naye ili mambo ya kusumbuana yaishe. Akamleta mtoto tukakaa naye darasa la kwanza, la pili, la tatu. Mtoto akawa amekuja kuchukuliwa shule, na huku ninapoishi mimi hapajui. Akaja mtoto akachukuliwa shule, akawa wamemchukua wameondoka naye. Tukabaki mimi namwambia sasa amejuaje kama mtoto yuko huku shule jamani? Mnawasiliana we bado na mke wako, si uniache mimi nikaendelee na maisha yangu. Niache nikaendelee na maisha yangu, mbona unanifanyia hivyo? Yani kinachoniuma kikubwa zaidi, kinachoniuma, kila nikimwambia twende kwetu hataki, twende kanisani tukafunge ndoa hataki. Miaka 10 saizi, huu mwaka wa 10, mwaka wa 10 namwambia twende kwetu, hajaenda kwetu, hataki. Namwambia basi twende kanisani tukafunge ndoa, hataki. Mama yangu, ndugu zangu, wadogo zangu wanapiga simu wananiambia wewe, mbona inakuwa hivyo, anakuja lini? Yani mimi nawaambia tu atakuja, atakuja, atakuja. Kwa kweli haya mahusiano, mimi kwenye mahusiano nimeteseka sana. Nimeteseka, yani sijawahi kupata mwanaume hivi na mimi nikarelax. Yani toka nimeanza mahusiano kuishi na wanaume, yani sijawahi kupata mwanaume na mimi nikarelax nikasema hapa sasa kweli nimeishi na mwanaume kweli, tunapendana, tukaishi maisha mazuri, maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye upendo. Sijawahi, sijawahi, sijawahi. Ni vurugu, vurugu, vurugu. Huu ni mwaka wa 10 huu. Kila nikimwambia twende kwetu hataki. Na sisi jamani, kabila letu huwezi kukaa na mtoto wa mtu jamani, wanawake wenzangu. Kweli miaka 10 mwanaume hajaenda kwenu, hajatoa chochote. Na kule nyumbani wanalalamika, mpaka mamangu ananiambia yani unataka nife alafu hizo mali nani atakula? Namwambia basi mtumie mamangu nauli aje huku kama wewe hutaki kwenda. Mtumie mamangu nauli yeye aje huku. Anasema tu sina, anaweza kukujibu sawa sina. Mpaka leo aisee, mimi haya mahusiano yamenichosha kwa kweli, yamenichosha. Niko nimezaa naye watoto wawili. Nataka niondoke tu. Tumejenga naye nyumba. Nimemkuta akajenga ile nyumba iko na vyumba viwili, tukaiendeleza ikaa imeisha. Mahusiano yamenichosha. Yeye ni anakuja usiku, ukimwambia yani mahusiano sio mazuri kwa kweli. Mahusiano tunayoishi sio mazuri, yamenichosha, nimeshachoka kabisa yani. Sijawahi kupata mahusiano Nikapata, nikasema nimepata mume tumeishi naye. Kwa hiyo mahusiano yangu sio mazuri jamani. Sijawahi kupata mume nikakaa naye nikarelax zaidi ya ugomvi, ukorofi. Hataki kwenda kwetu. Kinachoniuma zaidi ni miaka 10 nimekaa naye. Hana hata dalili za kwenda kwetu. Ukimwambia tukafunge ndoa hataki, na mtoto na watoto nimeshazaa naye kama watoto wawili hivi. Kwa hiyo sasa ndo hivyo ndugu zangu. Historia yangu ndo hiyo. Maisha yangu ndo hayo nayopitia mpaka sasa hivi. Haya mahusiano mimi yameshanishinda, nataka nitoke niondoke na watoto wangu nikaanze maisha yangu mwenyewe. Mwisho kabisa napenda kumshukuru Mkoi TV kwa kunipa nafasi ya kuja kuongea na Watanzania wenzangu. Mimi kwa sasa yani nahitaji mwanaume ambaye ana uchungu na maisha. Ambaye ana uchungu na maisha tukafanya nao maisha. Sihitaji yule mwanaume wa kulelewa anayetaka alelewe, hapana. Nahitaji mwanaume mwenye akili zake ambaye anaweza kunilea mimi na familia yangu. Mimi nina watoto, niko na watoto watatu kabisa, niseme ukweli. Niko na watoto watatu. Kwa hiyo nahitaji mwenza, mwanaume mwenye akili zake ambao tunaweza tukafanya naye maisha. Mimi pia ni fighter, mimi ni mpambanaji. Naamini ninaweza nikapata mwenzangu, mpambanaji mwenzangu, hata kama sio hapa nchini Tanzania, hata nchi za nje kule. Naweza nikapata mwanaume tukafanya maisha, tukawa na maisha mazuri tu na tukalea watoto wetu vizuri na mambo yakaenda vizuri tu. Naamini kupitia Radio TV Mkoi FM watatukutanisha na mambo yataenda vizuri. Kwa atakaye taka mawasiliano na mimi amtafute Mkoi. Namba zangu sitotaja kwa sababu ya usalama. Sitaki usumbufu sumbufu, sitaki wale wanaume ambao wanakuja wanasumbua sumbua. Kwa hiyo nataka mwanaume ambaye yuko serious na maisha. Sitaki wanaume wale wala chipsi wasumbufu. Nashukuru sana EFM, namshukuru Majizo kwa kutukutanisha kupitia redio yake, kutukutanisha sisi wanawake, kutupambania kupitia hichi kipindi. Kwa kweli tutatoka. Naamini mambo yataenda. Naamini wapo wengi wananisikiliza hata nchi za nje, hapa Tanzania wananisikiliza. Kupitia Mkoi TV, kupitia online kule, naamini nasikilizwa nje ya Tanzania na hapa ndani ya Tanzania. Hata akipatikana mwanaume kutoka nje ya Tanzania, naamini unasikilizwa. Sio mbaya, mradi tu awe serious na maisha kama mimi nilivyo serious na maisha. Sitaki tena mwanaume wa kuniumiza, wa kunifanya niteseke na mahusiano, wa kunifanya niteseke kama maisha yale nilopitia kule nje. Sihitaji. Nahitaji mwanaume aliye serious na maisha, tukalea watoto wetu vizuri, mambo yakaenda vizuri. Naamini nimesikika mpaka huko nchi za nje kupitia Mkoi TV online. Naamini nitakuwa nimesikika kila pande. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, nawapenda sana watu wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwah. Bye.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.